Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda Mlimani.
Majina yangu naitwa Mussa Mgwatu. Mimi ni mkurugenzi wa utafiti na machapisho Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko kwenye maandalizi kwa ajili ya maadhimisho ya sita ya wiki ya utafiti na ubunifu. Kwa mwaka huu tunaiita wiki ya utafiti na ubunifu kuliko miaka iliyotangulia ambapo iliitwa wiki ya utafiti. Tumeongeza neno ubunifu kwa sababu tumegundua kwamba au ni dhahiri kwamba ubunifu nao unasaidia sana katika kuleta maendeleo ya viwanda. Katika mwaka huu 2021 kauli mbiu ya maadhimisho haya ya sita ni utafiti na ubunifu endelevu wa viwanda na maendeleo ya jamii Tanzania. Tumeichukua kauli mbiu hii ili kwenda sambamba na kauli mbiu ya kitaifa ya Tanzania ya viwanda. Tunaamini kwamba utafiti na ubunifu unachochea, na hasa matokeo ya ubunifu, matokeo ya utafiti yanachochea maendeleo ya viwanda. Na kwa sababu ni lengo kuu sasa hivi la nchi yetu kuelekea Tanzania ya viwanda, na ndiyo maana tukachukua kauli mbiu hii katika maadhimisho ya sita ya utafiti na ubunifu. Kwa kuwa tuko kwenye maandalizi, tumejiwekea ratiba, na kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina vitengo vingi, kwa hiyo ratiba tumeigawa katika maeneo makuu matatu. Kuanzia tarehe 27 ya mwezi huu wa 4 mpaka tarehe 29, wiki hii au maadhimisho haya yatafanyika kampasi kuu pamoja na Chang'ombe ambako kuna chuo kinachojulikana kama Dar es Salaam University College of Education DUCE. Lakini kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 5 mwezi wa 5 maadhimisho haya yatakuwa kwenye vitengo vyetu ambavyo viko nje ya campus kuu, ikiweko Mkwawa ambako tuna Mkwawa University College of Education MUCE. Tutakuwa Mbeya ambako tuna kitengo tunachokiita Mbeya College of Health and Allied Sciences MUCHAS, na vile vile kitakuwa Zanzibar ambako tuna Institute of Marine Sciences. Na kuanzia tarehe 19 mwezi wa 5 mpaka tarehe 21 mwezi wa 5 maadhimisho haya yatafanyika kwa ngazi ya chuo. Hii ina maana kwamba kwa wakati huo vitengo tayari vitakuwa vimefanya maadhimisho na hivyo vitakuwa vimepata tafiti na bunifu ambazo zitakuwa zimefanya vizuri, na hivyo katika ngazi ya chuo tafiti na bunifu hizo zitashindanishwa ili kupata washindi kutokana na vigezo ambavyo tumeviweka. Kuna aina 10 ambazo tumeziweka katika maadhimisho haya na ambazo zitashindaniwa. Katika aina hizi 10 kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa washindi, na zawadi hizi zitakuwa ni kwa Washindi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kwa hiyo kwa niaba ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nachukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania kwa ujumla, wananchi kujumuika nasi katika kipindi cha maadhimisho haya kuanzia kwenye vitengo mpaka kwenye ngazi ya chuo. Tunawakaribisha mje mjionee tafiti mbalimbali na bunifu mbalimbali, kwani ndio wakati wa kuweza kujua hasa matokeo ya tafiti hizi. Ni lengo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuonyesha katika jumuiya wa Tanzania matokeo na bunifu mbalimbali ili kuweka uelewa zaidi wa namna gani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na wadau mbalimbali tunavyoweza kushiriki kwa pamoja katika kuleta maendeleo ya viwanda katika nchi yetu na maendeleo ya kiuchumi katika nchi yetu.
Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo